Ndugu mtazamaji, tunasema karibu kunako kipindi chako kipendelevu, kipindi kinachoitwa A la Conquête de la Paix kunako chaîne ya televisioni yetu Leo Njo Leo. Tunapatikana kunako orphelinat Mama Marie hapa Beni, na hiyo orphelinat inaitwa l'Union fait la Force. Kunapatikana watoto wengi sana ambao wanahitaji msaada wako, wanahitaji kusaidiwa kimwili pia kiroho. Kuna watoto walioachwa na wazazi, watoto waliokuwa victime ya massacre iliyopitika katika mji wetu tangu miaka nyingi, na ndio maana utatazama kuna mama ambaye anaitwa Mama Marie anayewachunga, anayewalea pasipo msaada wowote ambao unaotoka mahali fulani. Tunakualika kutazama kipindi chetu cha Leo Njo Leo TV, ukitazama malalamiko ya hawa watoto, malalamiko ya huyu mama mzazi anayolea watoto wasiokuwa wake, watoto wapata 30, hakuna hata mmoja ambao yeye amezaa, lakini amejitoa binafsi kwa kuwalea, kwa kuwapa mashauri, kwa kuwapa chakula, kwa kuwapa vya lazima. Tunakualika kupenda kipindi chetu A la Conquête de la Paix inayotayarishwa na Denise Kavira Kyalwahi kutoka Nord Kivu. Jambo mama.
Jambo sana.
Ndiyo, kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina nimeitwa kwa Mama Marie Kaindo Kachuva Shalina.
Mama Marie Kaindo, unaweza tuambia hapa tunapatikana wapi?
Hapa tunapatikana Labu. Hapa Labu mie kupatikana hapa Labu nilikuwa Kabuikene.
Ndiyo.
Bo wakati nye mnajua tatizo la ilikuwa iko tangu sasa iko ya massacre. Basi fasi ndikuwa banani bakafikaka pale fasi nilikuwa napangisha bakanyanyasa kabisa na kuta Mungu ndiye alipiganaka sana, lakini alikuwa mimi alikuwa anapenda babebe watoto. Basi Mungu akanipigania nikatoka Bukene, ndio kwa kifupi nikakuya fika Labu kama mkimbizi na watoto.
Ndiyo.
Wakati nilikuwa musika nikaolewa, lakini kupitia hii kazi ya Mungu yenyewe Mungu alinipaka sasa niendelea kutoka kutumba mama yangu bunyumba bukaisha kwa kuchunga bofele.
Ndiyo.
Bwana kanikatala na siku nilizalaka mtoto mwana bwana na ule bwana na ule mtoto akakufaka na akakuwa wa mwisho na wa kwanza na bunyumba bukaisha.
Ndiyo.
Leo sina bwana, sina mama, sina baba, sina mtoto, sina bunyumba. Ndio.
Sasa mama, ulianjaka tangu mwaka gani hii kazi ya orphelinat?
Bo hii kazi ya orphelinat mama, basi ni sababu sikusomaka sitaijua kama ilikuwa miaka gani, lakini namona mina chunguzaka miaka yenyewe nishafanya miaka 36 ndani ya kazi ya kuchunga orphelin.
Umeneza miaka 36 na uko mkazi ya orphelinat.
Na sita leo. Ndio.
Ndiyo. Basi unaweza niambia kama uko na watoto ngapi hapa kunako orphelinat yako?
Hapa kuleo kwa siku ya leo niko na watoto kwa jumla iko 30.
Bale kati ya bale batoto 30 kuko ba garçon ngapi na basika bangapi?
Kati ya watoto ba garçon ni ba 16 na ba fille ni ba 14.
Kuko batoto badogo badogo?
Ndio. Wa mwisho iko na mwaka mmoja,
Mwenye na age ya kidogo.
iko na mwaka mmoja na miezi 3. Ndio hivyo.
Ndiyo. Jina yake nani?
Jina yake nikamupanga, kuna watu balikuwa kila mtu anafika naona anapenda amupatie jina yake.
Ndiyo.
Ndio tukapa papa mwaka kuyaka liwaka soda kwa kuona namna nafurahia kazi yenyewe niko nafanya. Kaniambia na mimi ndacheka jina yangu hapa Kubeni, mtoto na mtakuwa mnamuita jina
Ira eske kuko hata mmoja mwenye iko hai?
abaya onekanaka.
Ndiyo.
Mambo bange fanya vibaya manake kukatakatwa, basi haikuwezekana mtoto kwa na jamaa. Wakati wanani walikuwa wanafika kumugine wana Wakafika kumwingine sama watafika kumbe na iko jamaa ilikuwa ngine, balikuwa wanajenga fasi moya manyumba moya, basi jamaa yote mara moya itaisha.
Ndiyo. Kwa sasa unaweza niambia kama mkubwa kati ya wale watoto anaweza kuwa na miaka ngapi?
Mkubwa kwa wale watoto wote namna niko nabo wa massacre leo anakuwa na miaka 18.
Uko hapa tangu siku gani?
Mi niko hapa, niko presque na 10 na niko hapa maki balinileta niko mtoto.
Ndiyo.
Bo, mi bazazi yangu balikuwa basoda, balikufa kuvita, maake sijua hata mumoya. Bo, na niseme sei batu walikuwa nakimbia njo balilogotaka bakikia niletea na mama Marie, njo alinikomalisha na mpaka leo niko tu kwake.
Ndiyo.
Ndio.
Bo, unaweza tuambia jina ya hii orphelinat inaitwa nini?
Bo, jina hiyo orphelinat njo wanaita l'Union fait la force. Njo vile.
Ndiyo. Tangia ile miaka 10 umeona namna gani banakuchunga, mnaishi bien?
Bo, mi ntasema ninachungiwa bien, niko sawa mwenye niko tu kubazazi yangu juu vraiment hakuna kitu kenye ninateseka, kila kitu yote ninalomba napata. Bo, njo vile tu.
Ushakuwa grand garçon, eske basha kuinitier ku kazi ya mikono apres kutoka hapa unaenda fa kazi ingine?
Bo, ile kazi njo yenye siyapata kwanja kusema niseme niza jifunza kazi ya mikono juu batoto kidogo kidogo bale pale, nikisema natoka pembeni mama gisi hana tena nguvu, hakuna mwenye anaweza basaidia. Njo omwe nijibananishe na mama pale juu batoto kidogo kidogo hapo basikuwe namzungusha kukichwa. Juu nikisema nenda tafuta kazi ya mikono itakuwa un peu difficile kabisa.
Nakushukuru. Nakushukuru.
Ndio.
Eske ku promotion huko benyewe bashaka toka hapa wanapata kazi wanaenda tumika fazi ingine?
Bo, tuko presque, tulikuwa presque 10 personnes mais bote habana kazi, kuko benye bote bashakenda kuma foyer zabo mais habana kazi, biko tu vile.
Ndio. Ndio. Sawa, nakushukuru. Hakuya kwaka jamaa yake moja inajitokesha?
Hakuna hakuna kabisa.
Ndio. Sasa unaweza tuelezea batoto, kila mtu na tabia yake, kila mtu na kabila yake. Bo, unaishi nabo namna gani?
Bon, merci kwa kuniswali ile swali. Bo, wakati batoto juu habakuyaka na batoto wote hivi lumoya, banaletaka mtoto saa moya, tantôt batamleta mtoto moya, tantôt banaleta batoto mbili, kadiri nyo bali balokota lokota kule ku fasi banaua bazazi yao.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati banaleta mtoto, kumbe mtoto aliishi na jamaa yake, hautayua kama aliishi namna gani. Wakati anafika mukundi ya bengine atakuwa na macaprices yake ingine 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 ingine. Sasa sababu ni kazi mimi naisha kuishi ndani siku za kutosha, mimi nitakamata mtoto ndamubembeleza, namutia kukifua yangu. Kama ni mtoto alikuwa anapenda kupigana pigana na batu nyota nyota bengine biko nakula, ndafanya mili moyo yote manake nimwambatanishe na bengine na nimwambie ni ndugu yabo. Mara moja mtoto atajikuta anafika ndani ya jamaa yake.
Ndio.
Ndio vile mimi nakuwa nabo, na sipende kumwachia wakati kusema mimi taenda journée mzima bila yeye kuniona, ama mimi naenda lala kule, hapana. Mimi napenda manake azikute anajikuta basi anakutana mama anajikutana mama yake angali.
Ndio. Sasa mama, unaweza tusaidia, tangu ulianja hii kazi imekuwa miaka 36, nani mwenye anakusaidia kipesa, kimafikiri na vitu mbalimbali juu ya kuchunga haba watoto?
Bo, wakati nye nyamana niko nasema nilikuwa kwanza na nilikuwa na niko na nilikuwa na niko nachunga batoto mbele, nilikuwa na niko na ningali na nguvu na misi ya zeeka, bo nilikuwa na niko na pita pita, mimi napata kafranga, mimi nanunua vitu vitu, naenda sama vile Butembo ama sama vile Oicha, masoko masoko, bo niko na bakulisha kulisha. Bo mara moja mimi naweza kutisha kule chakula chakula yenyewe wanaweza kukula, bo na mavazi vitu kama sawa. Bo kisa nikaona kazi wakati ilipoendelesha, nikanunua moto mbili, mimi naitia ku barabara. Bo nikatia nikafungula na vile nini alimentation vitu, manake kila kitu ya kuweza kusaidia watoto. Sasa hii Hii massacre sasa ilikuya, batoto banakuwa bengi, njo nikaanza shiriria sina na nguvu na inaanza isha. Basi kanisa njo ilianza sasa kunisaidia saidia na vile ba association ingine ingine waanza kusema, "Oh, mama ule kunachunga wale batoto wakatoka kwa massacre Eringeti, Oicha, Maimoya."
Mm.
Basi bakaanza kunijua, kanisa kaanza kuleta leta msaada kidogo kidogo.
Mm. Bonjour madame, comment vous appelez?
Bonjour, je m'appelle Grace Somana.
Grâce à quelle école?
Institut Siwako,
Quelle classe?
deuxième année. Wazazi walikufaka, kisha mie nikakimbia, nikajiretrouve niko mie peke. Kisha kukakuwa mtu mwakatwambia se kuko mama Maria anachunga wa orphelin, mke tu mwende kala fazi moja, njo wakanitwalaka wakanileta.
Ndio.
Ndio.
Kisha famille hautajua kama bengine biko à part papa na mama sawa walikufa.
Sijue famille siaionaka hata.
Ndio.
Ndio.
Umemaliza hapa miaka ngapi?
Si 5 ans.
5 ans.
Ndio.
Kwa majina ananiita Prince. Nilipatikana hapa juu ya vita na
Vita ilikuwa wapi?
vita ilikuwa Maimoya
Maimoya.
na wazazi yangu waliwaua, njo miaka nilivichamiaka tu hivi Mungu akanifunika.
Mm. Mm.
Sasa walikuwa wakishaenda, tukaanza kimbia na bengine. Sasa nitoka munyumba, sasa tulikuwa tuko nakimbia, mimi nikachokea munjia, njo bakaanja sema mbo iko batoto banalu njo bashanja kuwa nakia kimbia pia huko.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mama pale wakasema mbo kuko mama mwenye anachungaka ba mayatima, njo akakia nikamata, njo mpaka sasa niko hapa kwake.
Mm. Mm. Ulifika hapa tangia siku gani?
Nilifika hapa nishafika kwa miaka 3.
Miaka 3. Batoto wenu wengine unaweza jua kama biko wapi? Hauyasikia kaka habari yabo. Unaweza niambia kama hawa watoto banatoka mahali gani? Bote ni bapa Beni ubie biko mafasi mbalimbali?
Wanatoka mahali mbalimbali, wengine surtout Eringeti, Maimoya, Oicha, njo kwenye kulitoka batoto mingi na njo kwenye kulikuwa massacre sana sana, manake wakati nyetu banasema banaoa batu ifo banaletea batoto, banakuwa Eringeti etombe marifo banaletea batoto, na njo unaona batoto niko nabo mingi hivi.
Mm. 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 Ndiyo. Mm. Unasema kanisa kunakuwa saa inakusaidia kupata msaada. Eske na gouvernement kushapatikana ta mutu wasawa gouverneur, mutu mwa fulani anakuya asema bon, kwa jina ya gouvernement tunatembelea aba batoto benye balipatikana mu massacre?
Hapana, hapana, hakuna gouverneur moya hata siku moya siaonaka hata gouverneur moya, hata mtu moya siamonaka kukotea gouvernement.
Mm. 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 Mm.
Mutu mimi naweza kusema kwa leo mwenye mimi naweza kumutia ndani ya gouvernement, kusema iko gouvernement inanisaidia, ilikuwa Lucha.
Ndiyo. Mm.
Lucha wakati niliposikia kama niko na wale watoto ti leo inafanyaka mili mwe yote, kama ni kila mwezi, kama ni nini nana fa kungolisha chakula, kama kusoko sijue sasa pale wanaleta karibu saki mzima ya bunga makadiri nyama batapata kama nusu ya saki ya masamu ya bidon ya mafuta vya vile wanaletea batoto.
Mm. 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 Ndiyo.
Leo ikuwe kama mimi naweza sema mambo ya gouvernement saa moya moya inapaswa kukua kama ni nani, ni député moya tu,
Mm. Ndiyo.
député moya ule njo mwenye ana pimaka kusaidia watoto
Mm. Mm.
na tena hakupitaka hata hakupitaka, naita toka kiana moja jina yake Musa Ambe Hamisi hakupita.
Ndiyo. Mm. Mm. Okay. Sasa mama, unaweza tuambia hii parcelle unikala ndani, uko locataire, unalipaka loyer ya manyumba ni namuna gani?
Merci kwa kuniuliza ile inanisumbuaka sana sana, sababu batoto niko nabo dayari kwanza si batoto yangu, ni batoto ya gouvernement,
Mm. Mm. Mm.
si batoto yangu, lakini inanisangazaka wakati nyema nasumbuka kwenda huku na huku kuna huku, kukia kufika kunuvua kufika sawa na hapa
Mm.
Ila masiku yote ina mimi nakuambia unaona na niko tu locataire. Sasa hapa niko loyer ya parcelle. Mwenye parcelle ananiambia jenga kwa parcelle, lakini parcelle haiko yako. Unalie maana kusema mimi najenga tu nyumba, parcelle si yangu. Lakini ananiambia sema bo mama, sababu uko nachunga batoto. Na wewe unachunga batoto naona iko si parcelle. Ukapata mtu wa kuweza kusema na kusaidia kuchunga, kuje kununua, kununulia, anakuuzia pale mambo unaweza kufanya, unaweza akakuuzia pale, utafanya maprojet mingi za wale watoto pale pale. Ziko si parcelle. Basi ningali nachunga muda wa Bwana, siku yenyewe Mungu atapenda akanisushia mtu akuya kuchunga kuniuzia ile parcelle, ile si parcelle yote, basi na mimi najua namna ya kuweza